Ambacho nitaka kutokukiongea, nataka sana kutokukiongea. Mungu amenishuhudia kwamba kuna watu ambao mmeota ndoto za mieleka. Sasa ule mweleka uliokuwa unauona, unaota ndoto ule mweleka, au kama unapigana na mtu alafu kamshinda, ile ni mambo ya uchumi, sio vita za kuhusu wewe na maadui zako. Iwe mtu uliyoko unapanda naye mweleka unamfahamu au sio wa kumfahamu, lakini tafsiri yake kwamba ni mambo ya uchumi. Huyo mtu alikuwa ni mfano tu, wala hana uhusiano wowote kuhusu hiyo ndoto na maisha yako, ila ilikuwa tu ni mfano wa mambo ya kiuchumi. Vile ulivyomwangusha, ni tafsiri yake ni kwamba Mungu amekupa uwezo zaidi wa kwenda hatua nyingine za kiuchumi. Ilikuwa ndio tafsiri yake kwamba Mungu amekupa nguvu zaidi ya kwenda hatua nyingine za kiuchumi, kutoka hapo ulipo unaenda kiwango kingine. Ndio tafsiri yake ile ya kumwangusha huyo aliyokuwa anapiga naye mweleka. Ila kama japo hilo ndio siyashuhudiwapo hiyo, kama kwako imetokea kama vile umeangushwa, basi wewe ndio utalitafuta, basi sasa hiyo itakuwa tena ni shida nyingine, unatakiwa kusaidiwa. Hiyo itakuwa tena ni shida nyingine, itakiwa usaidiwe. Kama utaonekana wewe umeota kama vile umeangushwa, sio umeangusha, lakini ukionekana umeangusha, basi tafsiri yake ni kwamba unaenda kwenye viwango vingine vya kiuchumi. Sasa hata kama mtu uliyekuwa unapambana naye kimweleka, usimtafsiri kwa mambo mengine, hata kama mtazamo wako na yeye sio mzuri. Sasa huo mtazamo achana nao, ilikuwa tu ni lugha ya kimfano kwamba unaenda umeongezewa nguvu kwa ajili ya kwenda viwango vingine vya kiuchumi. Ndio ilikuwa tafsiri yake hiyo ya hiyo ndoto uliyoota. Nashukuru Mungu aliyenikumbusha kupitia huyu alivyoruhusu huo wimbo, tayari kama vitu nakumbuka ambavyo Mungu alikuwa anaongea nami. Lakini pia saa 9 ya usiku Mungu amenionyesha gari lingine kwamba linakuja. Natamani hilo gari lisichelewe. Nimeona kama gari lingine linakuja zuri, nimeona mfumo wa Alphard, nimeona mfumo wa Alphard. Kwa natamani hilo gari wala lisichelewe, lije haraka sana. Kwa hiyo hayo pia yote ni neema ya Mungu katika ibada hii ya shukrani. Yote hayo ni neema ya Mungu katika ibada hii ya shukrani. Vyote hivi Mungu alikuwa anaongea nami wakati na itafakari ibada. Kwa neema ya Mungu usiku huu sikuwa na usingizi, isipokuwa tu ilikuwa tu na tafakari tu ibada. Kwa hiyo ikanipa nafasi ya vitu vingi kuvisikiliza. Kwa hiyo ndio mema mengine ambayo Mungu amenitumainisha kwamba pia gari lingine linakuja.
Amen.
Kwa hiyo moyo wangu unasema tu, Mungu, hilo gari lisichelewe, ili Mungu azidi kutukuzwa.
Amen.
Kama tu hilo gari lisichelewe, afanye manova yake, malaika wake wafanye kazi yao.
Amen.
Yule ambaye anasogelea kuleta gari alilete, liendelee kuhubiri Injili. Na kwa sababu ni vitu vya baraka, basi uchawi hata ukiwanga au pepo wafanye nini, hawezi kuzuia kile.